Karibu sana mpendwa mtazamaji, siku ya leo naungana nawe tena katika kipindi hiki cha Jicho la Unabii. Nafurahi sana Mungu kwa kutuhifadhi tena. Tumeingia katika kipindi cha tatu ambapo ni katika mfulizo ama mifulizo ya vipindi ambavyo tutakuwa tunashiriki pamoja katika fundisho la pekee la unabii. Leo tutaongelea jinsi unabii ulivyojifunua kwetu, ama jinsi Mungu alivyotuelekeza katika unabii mpaka imefika sasa. Hebu na tuombe pamoja. Asanti Mwenyezi Mungu utupendaye, ambaye wewe ni Mungu wa utaratibu, pia ni Mungu ambaye Bwana unapenda ungwana. Tuondolee machafuko ya namna yote maishani, tuondolee pia kuchanganyikiwa wakati huu ambapo tunaingia kwenye fundisho hili la unabii, jinsi ulivyojifunua kwetu. Naomba Bwana mtazamaji apate baraka zako, umwelekeze pia katika ulimwengu huu, awe ni mtu ambaye ana uelekevu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Asante sana tena mpendwa mtazamaji, kama vile nimekuambia, leo tunajifundisha fundisho la pekee sana vile Mungu alijifunua kwenye historia ya mafundisho ya unabii. Wasomi wanasema eti Mungu ni Mungu wa kihistoria. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni Mungu ambaye anatawala, ama lugha nyingine ningetumia ni kwamba anadhibiti historia. God controls history. Utapata kwamba ajabu ni kwamba Mungu mwenyewe alijua hata mataifa mengine kabla kuja, aliyafahamu ama alijua. Alijua hata kuzaliwa kwa watu kabla wajazaliwa, akatabiria na ikatendeka. Kwa hivyo Mungu mwenyewe katika historia alijifunua kwetu katika ile tunaita the development ya unabii. Haya sio mambo tu yalikuja kwetu ghafla. Tunaanza moja kwa moja katika kitabu kile ambacho tunasema ni kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya 3 na tutasoma aya ile ya 16. Neno la Mungu linasema hivi: akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa mtoto na tamaa yako itakuwa pale. Lakini akasema aya 15 ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na adui ya mwanamke. Alipokuwa anaambia yule na huyo mwanamke, shetani akiambiwa na Mungu, na kati yako na huyo uzao wa mwanamke huyo atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu akiwa anazungumzia shetani na pia akiwa anamzungumzia Hawa, alikuwa anaongelea katika ulimwengu ule. Nimekuambia Mungu alikuwa anasema mambo ya baadaye, ama mambo ambayo yalikuwa lazima yaje yatendeke, ya kwamba Mungu alisababisha mwanamke kuzaa kwa utungu. Lakini katika ulimwengu wa unabii, neno hilo maana yake kwamba Mungu alisababisha sasa kuwepo na mashindano, ile tunasema controversy, ama lugha nyingine tunasema kwamba ni kama kulitokea mlipuko wa machafuko. Na ndio sababu naangalia controversy hizi ama vita hivi, mapambano haya yamekuwepo tangia zamani. Mungu akatabiria kwamba uzao wa huyu mwanamke atakuwa moja kwa moja atakuwa adui na shetani. Uzao wa huyu mwanamke ni uzao wa watu wa imani, na kupitia kwa watu wa imani pia Kristo akazaliwa pale. Huo ni unabii ambao ulitolewa na Mungu katika mfumo ule wa kwanza, ama ningesema kwa lugha nyingine katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe akasema kwamba mambo yatakuwa hivi, na ndivyo hakika tunavyoyaona, kwa sababu kama kuna wakati ambapo mateso yameongezeka ni wakati wetu huu ambapo shetani ameongeza kuchochea mapambano katika ulimwengu wa kiroho. Amepambana na watu wa Mungu, na kuna vipindi mbalimbali ambapo watu wa Mungu walipata dhiki. Wakati wa mitume dhiki ilikuwepo, hata wana wa Israeli walipitia kwenye dhiki katika ulimwengu wa mataifa ya Kimisri na Babeli. Na wakati wetu huu dhiki zetu tunazipata pia kwa njia mbalimbali, kwa kunyanyaswa katika ulimwengu wa kiroho, kunyimwa wakati mwingine nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakati mwingine unakoseshwa hata katika dhiki ya kunyimwa ile haki yako, kwa sababu shetani anatumia mbinu za kukushurutisha ili uweze kumuinamia ama kumwabudu. Narudi tena mpendwa mtazamaji kukwambia hivi. Wakati Mungu alipokuwa anajifunua pia aliwapa watu wa Mungu ile tunasema hali ile ya kuandika. Kwa mfano tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambapo Mungu mwenyewe alifanya neno ambalo Musa alinakili katika Kumbukumbu la Torati sura yake ile ya 18. Neno la Mungu linasema kuanzia ile aya ya 15 kuendelea pale, Musa mwenyewe akasema kwamba Mungu kwa hiari yake atajifunua kwa manabii ama atajifunua kwa mtu. Hebu nisome vile neno la Mungu lisemavyo. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako, kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Na aya 18 akasema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako mfano wa wewe. Yaani Mungu akaambia wana wa Israeli, nitainua nabii mfano wa Musa katikati ya wana wa Israeli. Na hawa watu wa Mungu, aya 10, 10 na 21 akasema hivi ya kwamba nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno alilonena Bwana? Ndipo basi Mungu atasema kwamba nabii yoyote ambaye atanena neno la Mungu kulingana na vile Mungu amemfunulia neno hilo, basi mulitii. Mambo hayo mbona Mungu aliyasema hivyo? Mungu ni Mungu wa utaratibu, ama ni Mungu ambaye anatuelekeza katika ulimwengu wa kiroho. Mungu aliweka watu ambao wangelikuwa kama nguzo katika ulimwengu wa imani, ulimwengu wa kiroho. Na mtu wa kwanza ambaye amesifika sana kama nguzo ni Nabii Musa. Musa alitajwa sana. Mbona alitajwa sana? Kwa sababu Musa inasemekana kando ya kwamba aliteuliwa kuwa nabii, pia aliandika vitabu vitano ambavyo vimesifika sana. Hata ingawaji tunaambiwa kwamba kuna sehemu nyingine ya maandiko ya Zaburi ambazo ni Zaburi za Musa, na pia kitabu cha Ayubu. Wasomi wanasema Musa ndiye aliandika historia ya Ayubu, akielewa kwamba aliishi pia katika maeneo yale ya Ayubu miaka zile, wakati alipokuwa amekimbia kutoka Misri kule kwa wanaita Midiani ama Midianites. Aliishi kule na watu wale. Basi nakwambia hivi, Musa alisifika sana, na kwa kusifika kule akaandika vitabu kama kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho pia tunajua cha mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na vitabu hivi Wayahudi wakavipatia jina, wakaviita kwamba ni vitabu vya sheria, ama kwa lugha nyingine wakaviita Tora, ulimwengu wa kinabii. Vitabu hivi vilisifika sana kwa sababu vilichukuliwa kwamba ni maandiko matakatifu. Na pia huyu huyu Musa vitabu vyake wasomi wengine wakaviita the Pentateuch, ama vitabu vile vitano mashuhuri. Na vitabu hivi vyote viliaminika kwamba Mungu alijifunua kwa Musa. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba Yahweh alijifunua kwa Musa. Yahweh alikuwa ni Mungu ambaye tunamwabudu sasa, Mungu wa Biblia, Mungu Jehova ambaye sasa hivi tunamuita Mungu Mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo vitabu hivi vilitambulika kwamba ni vitabu vya pekee, vikaitwa Tora ama vitabu vya kisheria, vikaitwa pia vitabu vile vitano the Pentateuch, na pia kwa lugha nyingine vikaitwa eti ni kama makaratasi ama scrolls. Na hatimaye kila mtu aliyekuwa na nukuu vitabu hivi, Agano lile la Musa ama Paulo akinukuu vitabu hivi, alikuwa na vitaji kama ni vitabu anaviita maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 2 utapata pale kuanzia zile aya za mwisho 15 ukiteremkia unapata aliviita kwamba ni vitabu, alikuwa anaviita the sacred scriptures ama vitabu vitakatifu. Wakati mwingine viliitwa vitabu ambao tunaviita kwamba vilikuwa maandiko matakatifu. Paulo akiandikia Timotheo anasema maandiko matakatifu, anaviita hivyo. Sasa unapata kwamba pia baadaye vikaja vikakusanywa vikaitwa vitabu sasa tunaviita the holy books, ama kwa lugha nyingine vikafanyika kuwa vitabu sasa. Na kuambia historia hii ili upate kuelewa kwamba Mungu ni Mungu ambaye ni wa utaratibu, ni Mungu ambaye alipenda kwamba Biblia ipate kutufikia sisi na ihifadhiwe. Lakini pia ningependa kufahamisha, kuna kipindi Wayahudi walienda utumwani. Waliposafiri kwenda utumwani Babylon, kule tunakokuita kwamba katika nchi za ugeni ama exile, waliweza kwenda na wengine kule, basi wakawa kwamba hawana maandiko. Wayahudi wakakusanya vitabu vyao ambao baadaye vilikuja kujulikana kama ni vitabu vya walimu, manabii ama rabii, na vikaitwa the Talmuds. Vitabu hivi vilikuwa ni vitabu ambavyo vilikuwa wanaamini ya kwamba vilikuwa pia vitumike kama vitabu vya kidini, Na vitabu hivi vikawa pia vimewahifadhi katika ulimwengu wakati ule. Na ndio sababu unaposoma maandiko matakatifu uelewe kwamba kuna historia ya maandiko matakatifu, vile Biblia imetutembea mpaka ikatufikia. Lakini si vizuri pia nikose kufahamisha mpendwa wa msikilizaji, kitabu kile kinaitwa cha Malaki. Inasemekana na nabii Malaki, yawezekana ndiye alikuwa nabii wa mwisho wa agano lile la kale. Na baada ya pale Mungu akawa sasa amenyamaza. Wasomi wanasema eti Mungu alinyamaza karibu miaka 400 akiwa amekimya tu. Na katika kimya hicho cha miaka hiyo 400, basi kukaondokea vitabu vingine ambavyo vinajulikana kama vitabu vya Makabis, vingine vile tunavyovifahamu vya Exodus, na wengine wamevitumia vitabu vile katika makanisa. Na vitabu hivyo kwa lugha nyingine vikaitwa the Apocrypha books. Maana ya neno ile Apocrypha linamaanisha kwamba vitabu ambavyo vina unabii ambao ni fiche, yani vinalete mambo ambayo saa ingine yanatutataniza ama yanatutatanisha, mambo ambayo saa ingine kuyaelewa ni vigumu sana, kwa sababu utavipata vitabu hivyo vingine vinaongelea ya kwamba hata watu wengine eti wanakufa, wanaenda wanaanza kuongea wakiwa wamekufa. Vitabu hivyo vikawa kwamba vinaenda tena kinyume ama kando ya vitabu hivi vingine unapovilinganisha katika ulimwengu wa unabii. Na ndio sababu vitabu hivi vilikuja na vikawa na mashindano mengi sana katika historia, ya kwamba inasemekana vilifika wakati mwingine wengine wakavikubali, wengine wakavikataa. Walivikataa wakisema sababu tatu hasa. Sababu ya kwanza wakasema vitabu hivi hakuna wakati ambapo Yesu alinukuu kitabu chochote katika vitabu hivyo vya Makabisi na vinginevyo. Hakuna mahali Yesu alivinukuu. Na pia inasemekana swala la pili, vitabu hivyo vilikataliwa kwa sababu viliandikwa kipindi ya wakati ambapo nabii hakuwepo Israeli. Kwa hivyo ni vinachukuliwa kama ni vitabu vya kihistoria tu. Wakina Makabisi wakati walikuwa wanashindana, wakati Wayahudi walikuwa utumwani, hawa Makabisi walikuwa tu ni kama wale tungewaita watu waliokuwa wanapigana kwa sababu ya ulimwengu ule wa kisiasa. Walikuwa kama ni rebels. Na kwa hivyo walipokuwa wanaandika hizi barua zilikaa kama walijitungia wenyewe. Na pia swala la tatu kuhusu vitabu hivyo, inasemekana vilikataliwa kwa sababu baadhi ya mafundisho ya vitabu vile yanatukosesha, yanaenda kinyume na vitabu vingine vya Biblia. Na ndio sababu sasa ninapokuzungumzia wewe mtazamaji, unapaswa kuelewa Biblia ina vitabu ambavyo vimetambulika na watu wengi wanasema Agano la Kale kuna vitabu 39, Agano Jipya kuna vitabu 27, na ukijumulisha kwa pamoja ni vitabu 66 ama 66. Lakini wengine wakajumulisha wakasema sisi tutaweka vitabu vingine vitaingia ndani na Biblia. Sasa utapata kuna Biblia ambazo zina vitabu 72. Na si tu katika ulimwengu wa kipindi kile cha kina Makabisi vitabu vingine bandia vilitokea. Hata baada pia kanisa la mitume wengine kuondoka na kufa, inasemekana katika Agano Jipya pia kukaondokea vitabu vingine ambavyo pia vilitungwa, ambavyo vilikuwa ni vya kidini. Mbona mambo haya yote? Nimekuambia mambo haya ili upate kuelewa kwamba katika historia ya mafundisho tumetoka mbali. Katika historia ya neno la Mungu tumetoka mbali. Kumekuwepo na mifumo ama tumekuwepo na vipindi mbalimbali ambapo wakati mwingine watu wa Mungu walikosana wakiwa wanatatanishwa, kitabu hiki tukipokee ama tukikatae. Hata wasomi wengine wanasema kitabu kama kwa mfano kile cha wimbo ulio bora, Song of Solomon, kuna wakati kilikuwa kinahesabika kama ni kitabu ambacho hakipaswi kuwa katikati ya Biblia kwa sababu kinasimulia tu mambo ya mapenzi. Lakini baadaye walikuja wakakipokea, wakasema kinaweza kukubalika, kinaweza pia kutumika, na sasa kiko katika maandiko matakatifu. Na vitabu vingine kwa mfano kama kitabu cha Esther, tunapata ni kitabu ambacho inasemekana hakuna mahali popote ambapo Mungu alitajwa kwenye kitabu cha Esther. Lakini katika kutazama unapata Esther aliwaambia wana wa Wayahudi na mjomba wake Mordekai, akamwambia nendeni mkaombe. Hata ingawaji hakusema nendeni mkamuombe Mungu, lakini aliposema nendeni mkaombe inamaanisha kwamba Walikuwa wanasadiki katika Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hivyo ni kitabu kilichukuliwa pia kwamba ni kitabu kilikuwa sawasawa na baadaye kikakubalika ya kwamba ni kitabu kitakatifu. Basi mpendwa, pia ningependa kukuelekeza watu ambao Mungu aliwatenga kwa njia pekee. Kando ya Musa, kuna pia nabii wa kwanza ambaye alisifiwa moja kwa moja bila hata mashaka. Tunaambiwa katika sura ile ya Mwanzo 20 na aya ile ya 7, neno la Mungu linasema hivi: basi sasa umrudishe mwanamke, kwa kuwa mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi, bali usipomrudisha fahamu ya kwamba hakika utakufa. Mungu alimwambia mfalme Abimeleki, alikuwa amemchukua mke wa Ibrahimu, Sarai, na alitaka kumfanya mke wake. Lakini usiku Mungu akamtokea akamwambia Abimeleki, huyo mama usimguze, kwa sababu huyo mama ni mke wa mtumishi wangu Ibrahimu. Mungu akasema mtu huyo, akamuita Ibrahimu ni nabii. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alithibitisha kwamba mzee Ibrahimu, ingawaje tunamuita ni mzee wa imani, lakini Biblia inamfuatisha inasema pia alikuwa ni nabii. Na ndio sababu napata kwamba Mungu alianzisha jumuiya ya watu wa imani kupitia kwa mzee wa imani huyu anaitwa Ibrahimu. Yeye alikuwa ni mtu ambaye Biblia inasema aliwafundisha watu wake kisawasawa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 18 kuanzia ile aya 18, Biblia inasema Mungu alimpendelea Ibrahimu kwa sababu alijua atafundisha nyumba yake maagizo ya Mwenyezi Mungu, atawaelekeza katika mambo yaliyo sawa. Na pia akasema Ibrahimu alikuwa ni mtu wa mwelekeo. Kwa hivyo Mungu alimtumia Ibrahimu kuanzisha ile tungesema familia ama uzao wa watu wa imani. Na ndio sababu hata wakati ule wa kipindi cha Yesu Kristo watu walikuwa wanasema sisi ni wazao wa Ibrahimu. Naye Yesu akawaambia, kama mngelijua kwamba Ibrahimu alinishangilia mimi kwa sababu alikuwa amemuona Yesu kwa mbali, basi hamungelifanya yale mlikuwa mnataka. Ama Yesu anawaambia wa Mafarisayo, hamungeyafanya yale mnataka kunitendea kwa kuniua. Kwa sababu Ibrahimu tangia mwanzo alikuwa na jicho la unabii, alikuwa ni nabii katika Israeli. Mtu mwingine ambaye pia alisifika sana, ambapo tunajua nimekutajia hapo awali, ni Samueli. Lakini kabla sijakwambia Samueli, tunaambiwa pia vile nimekutajia Musa. Musa alikuwa mtu ambaye Biblia inasema hata alisema na Mungu uso kwa uso, uso kwa uso. Jambo hilo sio la kawaida, eti kwamba mtu anaongea na Mungu uso kwa uso. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34 na aya ile ya 10 na pia 33 na aya 11, Biblia inasema eti Musa aliongea na Mungu hata mlimani uso kwa uso. Hii inamaanisha kwamba Musa alipendelewa sana na alipewa ile tungesema kwamba favor ya pekee na Mwenyezi Mungu ya kwamba awe ni mtu wa kudhibitisha ama kuweka msingi imara wa kanisa la jangwani kama nabii. Na pia tuna wale ambao Mungu aliwatumia kwa njia zao katika hali ambayo ningesema wa pekee. Kwa mfano, Samueli alianzisha shule ile tunaita shule ya manabii katika maeneo ile ilikuwa inajulikana kama Rama. Ukisoma kitabu cha Samueli 19 wa kwanza aya 18, alikuwa kule na shule za manabii ama the school of the prophets. Samueli alithibitisha ile tungesema yeye ndiye alianzisha chuo cha manabii. Ukisikia chuo hiki cha manabii, Samueli alikuwa anatafuta wale waliokuwa wanaonekana wana kipawa ama vipawa vile vya unabii, na alikuwa anawachukua na walikuwa anawaweka katika ulimwengu wa kuwalea, yeye akiwa ni nabii ule mkubwa ama mentor, akiwaelekeza katika unabii, kwa sababu Mungu alijua kwamba alihitaji watu wenye misimamo thabiti ama watu imara. Na shule hii ya manabii pia inasemekana pia Elijah aliendeleza, na ndio sababu baadaye hata tunampata mtu kama Elisha ambaye tunaambiwa kwamba huyu Elisha alikuwa na sifa zake za pekee. Kwa sababu gani? Tunaambiwa Elisha pia alikuwa na wanafunzi wake ambao walikuwa manabii. Mambo hayo unayapata pia katika kitabu cha Wafalme ambapo Mungu mwenyewe alijifunua kwa Elisha.
Ukianzia ile Wafalme wa Pili sura ya 6, unapata kwamba huyu Elisha alikuwa na kikosi cha manabii, watu ambao walikuwa wanashirikiana naye katika ulimwengu wa manabii. Kwa hivyo unaona kwamba Mungu ni mtaratibu, kama vile nimekuambia, alifatisha kipawa hiki cha unabii kwa njia ya utaratibu, alithibitisha, na yeye mwenyewe pia aliwasaidia watu wengine kuandika mambo yale yaliyokuwa yanaletwa kwao ama kufunuliwa kwao, na hatimaye ndio tuna vitabu katika Biblia, vile nimetangulia kukuambia, vitabu tunavyoweza kuvitegemea, vitabu vya kiroho, vitabu vinavyotupa matumaini katika ulimwengu wa sasa, vitabu ambavyo vinatupa hata imani na kutufanya tuwe tumedhibitika, na tunasema kwa imani ya kwamba pia kwa vitabu hivyo sisi ni watu ambao tumeshinda, kwa sababu katika vitabu hivyo shetani pia amefunuliwa na udanganyifu wake. Sio tu wanaume wale ambao Mungu aliwatumia. Kuna watu kama kina Hulda ambaye amesifika sana katika Samueli, kitabu cha Wafalme wa Pili aya 22 aya 14. Nabii huyu Hulda alitumika na Mungu kuwaonyesha watu wa Mungu na kuwaongoza. Na pia kuna Miriam dada yake Musa, tunapata kisa chake katika kitabu cha Kutoka 15 na ile aya ya 20. Na kuna mwingine kipindi cha Waamuzi ambaye alijulikana kama Dibora. Huyo tunapata sifa zake katika kitabu cha Waamuzi sura 4 na aya 4, ambapo aliongoza taifa la Israeli kwenye vita wakati ambapo Baraka alikuwa anapigana na ule mfalme, na tunaambiwa kwamba huyu mama Dibora ndiye alipeana moyo, lakini hata hivyo mfalme akasema lazima huyu alienda vitani, lazima Dibora aende na yeye, na wakashinda vita. Watu hawa nimewataja ili upate kuelewa kwamba Mungu anaweza tumia chombo chochote, anaweza tumia mtu yoyote. Mungu pia anaweza kwa mapenzi yake kumuinua mtu yoyote kwa hiari yake na akamtumia ili mtu huyo apate kutupatia tumaini. Hebu nije kwa wengine ambao walitajwa lakini vitabu vyao havijaandikwa. Mmoja ni kama Nathan. Nathan alisifika lakini hatuna kitabu kinaitwa Nathan. Kuna wengine kama Gad, alijulikana kama Gad muonaji, lakini hatuna kitabu kinaitwa Gad. Kuna Elisha ule nimetangulia kutajia, yeye amesifika lakini hakuna kitabu kinaitwa Elisha. Ukisoma Wafalme wa Pili sura yake ya 3 na aya 14, watu hawa walikuwepo kwa wakati wao na walikuwa watu ambao inatambuliwa kwamba walikuwa na sifa zao za kipekee. Lakini tena narudia, Mungu kwa hiari yake aliwatumia wengine wakawa waandishi, wakaandika vitabu, hata wakawa kwamba wanaelekeza watu wa Mungu. Lakini kuna wengine ambao walikuwa tu wananena, lakini vitabu vyao haviko ama havijaandikwa, lakini wamesifika kwenye maandiko matakatifu. Hebu nirudi tena kwenye maandiko, kitabu cha Mungu katika Hesabu 12 aya ile ya 6. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu mwenyewe pia alikuwa na utaratibu ambao alitaka watu wapate kuelewa. Na ningependa nisome pamoja nawe katika kitabu hicho cha Hesabu, nimekuambia sura yake ni hiyo ya 12 na aya 6. Neno la Mungu linasema hivi, moja kwa moja kama vile limenakiliwa kwenye Biblia. Aya 6, neno la Mungu linasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake. Kwa njia gani? Katika maono, nitasema pia katika ndoto. Na pia akaendelea kusema, nitanena kwake vile nilivyonena na Musa, kwa njia ambayo ni moja kwa moja. Na anasema aya 8 ya kwamba kwake nitanena mdomo kwa mdomo pia. Na akaendelea kusema pale, mambo haya yalikusudiwa ili Mungu awaelekeze wana wa Israeli. Nimekuambia tena na ninarudia ya kwamba Mungu akasema, akiwapo nabii katikati yenu, Mungu atajifunua kwake kwa njia ambayo Mungu mwenyewe akasema, nitajifunua kwake kwa maono, nitanena naye kwa njia ya ndoto, na pia kama vile alivyosema kwa Musa, nitanena naye, aya 8, mdomo kwa mdomo. Neno hili mdomo kwa mdomo ni uso kwa uso. Kwa hivyo mpendwa, Mungu alitumia njia mbalimbali, na ndio sababu inasemekana vitabu hivi vilitambuliwa kwamba ni vitabu ambavyo vilikuwa ni kama Narratives, ama tunaviita kwa lugha nyingine vitabu ambavyo vilikuwa ni matamshi ya watu hawa. Wengine walifanya hata katika hali ile ya kudramatize ama kutumia mifano kujieleza. Wengine hata walikuwa wanajifunga kitu katika kiuno, wanasema hivi ndivyo itakavyokuwa. Wengine walikuwa wanajitwika nira, wanasema hivi ndivyo itakavyokuwa. Wengine hata walikuwa wanakuja na Mungu anawaambia hebu kula kitu hiki kwenye ndoto. Wanapokula wanasema ni kitamu kwenye midomo yao, lakini kinapofika tumboni wanasema kina uchungu, kina uchungu fulani. Kwa hivyo msikilizaji, nataka nikuambie Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Alitumia mbinu mbalimbali kwa sababu ya mapenzi yake ili tusikosee. Jambo la kutupa moyo sana ninapokaribia kumalizia kitabu cha Habakuki, ile sura yake ya pili kuanzia aya 10, neno la Mungu linasema kwamba maneno haya yalikuwa yakuje kwa haraka, ama yaje kwamba unabii huu hautakawia, lazima utatimia. Na pia Mungu akamwambia kwamba Habakuki aweze kuandika kwa njia ambayo ni rahisi kuelewa, na akasema ya kwamba ili asomaye apate kufahamu. Mpendo, unapaswa kuelewa kwamba Mungu ni Mungu, hapendi kukuchanganya. Unajua kuna wakati ambapo unaweza sema hey, mafundisho hayo mpendwa ama ndugu yangu ameyasema ni mafundisho magumu sana. Lakini Mungu hatupeleki ama hajatupeleka kwenye kichaka cha kuchanganyikiwa. Mungu ameweka neno lake wazi, na kupitia kwa neno lake pia anataka tusichanganyikiwe, kwa maana ulimwengu ni kichaka ambapo shetani pia amejitokeza kuwachanganya watu wa Mungu. Na sasa ningependa niweze kukupa moyo ya kwamba Mungu tangia mwanzo, vile nimekuambia, alituletea watu kama kina Musa, wakaandika vitabu ambavyo vimesifika sana, akawainua wengine wakaandika vitabu, na leo tuna sababu ya kumshukuru Mungu ya kuwa kuna mali ya kutegemea. Neno la Mungu linatuelekeza, ni taa ya miguu yetu, ni mwangaza na ni jicho pia ya kutuangazia ama kutuonyesha yale yako mbele zetu. Hebu na tuombe pamoja nawe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wa hakika. Neno lako limekufunua na pia ukajifunua kwetu kwa njia mbalimbali. Ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji, nikimwombea baraka zako, nikimwombea kwamba Mungu usimwache katika ulimwengu wa kuchanganyikiwa, ulimwengu wa mashaka, ulimwengu wa kutokuwa na imani. Hata ingawaji dunia imekuwa na matatizo mengi, magonjwa yasiyofahamika, lakini Mungu nakushukuru kwa sababu kwa kinywa cha Yesu Kristo ulitabiri mambo haya yote. Naomba umuhifadhi mtumishi wako, umtetee yale yamemlemea pia Bwana umuondoe pale. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Asante sana mpendwa mtazamaji, tutaungana nawe tena kwa kipindi kijacho kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na kutamkia baraka za Yesu. Imani pia ya Mungu iwe nawe na upendo wa Mungu Baba pia upate kukuhifadhi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.